Hello punks. Swali namba 125 nasema kwamba una tube ambayo ina open pipe yenyewe imefunguka katika one end is cut into two shorter non equal. Manake ilikatwa, ilikuwa ni tube kama hii hapa ambayo imefunguliwa upande mmoja ikakatwa, lakini hizi length length 1 na length 2 hazifanani baada ya kuwa imekatwa. Manake ikatengeneza tube ambayo moja itakuwa open na nyingine manake itakuwa inaanzia mwanzo. Au so hii tuliita length 1, this is length 2. Kwa anasemaje? Non equal lengths au so anasema kwamba the piece that open at both ends has fundamental frequency of hii hapa. Maana yake ambayo imefunguka kote ambayo ni hii L2 au ina fundamental frequency ile pale. Tulijifunza pale, nadhani kama hujaangalia nenda kaangalia kuhusu the pipes. Maana yake ikiwa imefunguka fundamental frequency ni sawa sawa na itakuwa hivi shwa shwa, maana yake itakuwa ni sasa na V over 4L au ehe. Alafu kwa nini? Kwa sababu hapa itakuwa no, this is a half wavelength au this is a half wavelength au, lakini hapa maana yake itakuwa ni over 4. So maana yake fundamental frequency, maana yake hii fundamental frequency ya huyu wa pili, maana yake fundamental frequency ya huyu wa kwanza itakuwa ni sasa na V over 4L au kama ina end correction tulikuwa tuna plus na hapo kwenye open zote tuna plus 2C, lakini hapo tuna plus C. Nataka moja angalia, nenda kaangalia about those things. So anakwambia kwamba the piece that is open at both end has the fundamental frequency ya ngapi? Ya 425. Kwa maana yake hii fundamental frequency sasa na 425. Alafu anakwambiaje? Anasema kwamba while the piece open at one end has a fundamental frequency ya 675. Kwa ambayo imefunguka the fundamental frequency one end ina ngapi? Ina 675. Maana yake sasa na 675 Hz. Kwa anasemaje? What is the fundamental frequency of the original tube? Je, fundamental frequency ya huyu itakuwaje ya total? Hapo. So kama una hizi parameter kama hivyo, what can you do, my man? So maana yake inabidi tuziunganishe, hii ina mahusiano gani na hii yote, hapo? Maana hizi mbili ziko na mahusiano gani? Kwa sababu jue kama imekatwa maana yake length 1 plus length 2, kama imekatwa maana yake length 1 plus length 2 itakuwa ni sawa sawa na total length ambayo ilikuwepo huku L, au length L ya pipe nzima hii kabla haijakatwa, au kwa maana yake hizi kama tunaleta the length, this is length 2, this is length 1, au maana yake ni sawa sawa na kusema okay, ngoja nionyeshe hapa, where is my ufuto? God damn it. So maana yake nikisema kama hii maana yake hii length yake, maana yake nitasema kwamba length hadi hapa au nasema kwamba length ya huyu maana yake hii 125, maana yake itakuwa length pale, kwa itakuwa ni V over mnyama nani, itakuwa ni mbili lakini times 425. Hii ndio itakuwa sasa na length 1, I mean length 2. Alafu length 1 maana yake itakuwa ni V over ngapi? 2 4 4 times 600. Length 1, length 1 inaenda pale, maana itakuwa 675. Hii ndio itakuwa sawa na length 1 au, lakini najua length 1 plus length 2 itakuwa sawa na hii. Kwa maana yake kumbe length total itakuwa ni sawa sawa na V lakini over mia ngapi? 425, 425 hapa mara 425 mara mbili itakuwa ni 850, 850, lakini plus V over itakuwa ni 4 ya mara 675 shwa, maana yake itakuwa ni elfu mbili, elfu ishirini na saba, 27,000 au nne, 2700, 2700. So from there maana yake itasemaje? Hii ndio sasa na total length. Lakini hii pipe sasa, hii pipe ambayo ndio wanatuuliza fundamental frequency yetu kabla haijakatwa au fundamental frequency ya closed kama kawaida ni V over, maana closed itakuwa ni 4L au kwa fundamental frequency maana yake itakuwa over L. Kwa maana yake tukisema hii L kumbe kwa maana nyingine itakuwa ni sasa na V over fundamental frequency, 4 fundamental frequency au kwa anachotuuliza sisi ni fundamental frequency hii au, lakini hii L total tunayo au L total tunayo hii hapa tayari, ambapo hii kama tutaitafutia KDS na something something, maana yake tutasema kumbe L ni sawa sawa na V over KDS hapa, maana yake itakuwa ni sawa sawa na V tukimweka pembeni itakuwa ni 1 over 850 850, alafu tujumlishe na 1 over 2700. Shwa, manake itakuwa ni sawa na 71 over manake hii ni sawa na kusema ni 71 over 45,900. Manake hii ni L. Au? Sasa fundamental frequency manake itakuwa ni sawa sawa na V over 4, lakini L yetu 1 over L au manake ita inverse au itakuwa ni 45,900, naweka over na hadi 71 V. Kwa V na V watakuwa wameisha. Kwa maana yake itakuwa ni bei gani? Huyu atakuwa mara 71. Kwa maana yake hii value itakuwa ni na inverse shwa, alafu nagawa kwa 4. Au kwa maana yake kumbe fundamental frequency sasa itakuwa ni sawa sawa by the way na 161.6, yaani 45,900 nagawa kwa 71 mara 4. Shwa, maana yake itakuwa 100. Kwa kumbe jibu langu sasa litakuja kunipatia bei gani? Itakuja kunipatia fundamental frequency sasa na 161.62 hezi ile ya ile sasa kubwa. Hapo. Haya, tuambie swala la 126 pale. By the way, tuhamishe kamera yetu 126. What is happening hapa? Anasema kwamba bwana, unajua anasema kwamba explain. Niweke hapa. Where should I put it? Hapo. Hapo safi. Anasema kwamba let me see. Hapo fresh. Niweke kamera hapo fresh. Kwa anasema kwamba explain in words why pressure has no effect on the speed of sound in a gas. Kwa nini pressure haina effect? Pressure actually haina effect kwenye speed ya sauti kwa sababu hii pressure inapokuwa doubled, pressure inapokuwa doubled, density pia inapungua, na tunajua velocity by the way ni sawa sawa na pressure over density. Well, according to Boyle's kwamba P is inversely proportional na volume. Manake ukidouble, angalia hapa kwa sababu speaking about that hapa hii ukiweka vizuri itakuwa sawa na square root ya atomicity pressure, lakini speaking about this, hii ni mass per unit volume. You get it? Kwa maana yake tukisema ni per unit volume, this meaning ni sawa sawa na kupanda au so hii ni sawa sawa na kuiweka huko. But what happens kama utaongeza pressure na hii inakuwa half, maana yake hii ni inverse. Kwa kama una double huku, hii ni unaipunguza, unai half ili iwe equal effect. They are inversely. Kwa maana yake wakati wewe una double hii, hii yenyewe unazidisha kwa nusu. Kwa hii effect ya mbili na mbili wana cancel. Kwa kama wana cancel, that means the ratio of pressure kwa density, hii ratio ina remain the same. Ukiongeza tu hii, yani ni effect ni sasa ina cancel na kwenye density kwenye in terms ya volume. Kwa maana yake inakuwa ni sawa sawa na kitu kile kile. So in words, maana yake unasema explain why the pressure has no effect on the speed of sound. It's because as you increase the pressure, pressure increases, yeah, the density increases by the same factor. The same factor. So pressure to density ratio remains constant. Well, it remains constant hata kama una change mara ngapi bado itakuwa constant. So these ones has no effect on the pressure has no effect on the speed of the sound in the case. So a wire whose mass per unit length ni sawa sana hii hapa is stretched by tension ya hii hapa 900 Newton. The wire fundamental frequency ni ngapi? The wire's fundamental frequency in tune with the first overtime. Na sasa maswali ukisikia is in tune, is in unison, this means the frequency ya hii Device kama ni pipe iko ni sawa sawa labda na ya sonometer ya string. Kwa hiyo ndo tunasema in unison au unasema kama hapa in tune, au maana yake frequency ile zinafanana. Ila ndio nikwambia kwamba third ya huyu is in tune with the third, labda second au first ya huyu, maana yake frequency ni sawa sana, una compare tu au maswali ya hivyo au. So angalia kwa mfano hapa, a wire whose mass point length umepewa ni ngapi? 0.01. Manake umepewa mu, umepewa mu hapo au mu ni sawa sawa na 0.01 nani mnyama kilogram per meter. Mass point length is stretched katika tension ya ngapi? Tension sawa sawa na ngapi? Na 900 Newton. Anasema the wire's fundamental frequency is in tune with the first overturn of the pipe, kwamba the wire's fundamental frequency is in tune with the kwa maana yake fundamental frequency ambayo hatuijui hapo, hii iko in tune na nani? Na first overturn of the pipe. Kwa kwanza hadi hapo kumtafuta haya first overturn of the pipe. Overturn ya pipe first pipe inabidi tujue overturn of the pipe ni ngapi? Pipe ina ngapi? Ina 1.5. Na hiyo pipe inabidi kwanza tujue ni closed au nini? Long is closed at one end, okay? Kwa closed at one end ili tujue kwamba fundamental frequency yake ni aje. Fundamental frequency maana yake ikiwa closed kama hivi maana yake itakuwa ni 4. Maana yake frequency first overturn maana yake ni sawa sana 2n plus 1, wale mna kumbukumbu about the open pipe times the fundamental au kwa maana yake hii ni first overturn. Fundamental ya waya F naught iko sawa sawa na F1 first overturn ya pipe. First overturn kwa tunaipata maana yake ni sawa na 1. Tukiweka hapo maana yake itakuwa ni sawa na 3 F naught. Lakini kwenye open pipe maana yake hapa ni sawa na 1 ya 4 ya wavelength. Kwa maana yake kumbe huyu F naught ni sawa na V, maana yake F1 au kwa maana nyingine F1 ni sawa na V 3V over 4 length of the pipe hii length ya pipe au hii ndio F1. Alafu fundamental ya kwenye waya frequency unatafutaje kwenye waya? Ni sawa na 1 over 2L, lakini ni tension ya nani? Ya mu au kwa mara nyingine ni sawa sana kusema hivi. Kwa anatuuliza nini? Anasema how long is the wire? Kwa anatuuliza L. Tension katupatia, mu katupatia. Anatuuliza how long is the wire? Manake hii length ya wire au tunaipataje? So manake tuna compare kwa sababu hii F naught ya huyu ni sawa sawa na ya huyu F1. Au so tuweke pale, tuchukue amesema how long, lakini speed of sound in air, manake kwenye pipe speed ametupatia. Kwa F1 inabidi tumpate F1 hadi hapo, manake itakuwa ni 3 times speed ni ngapi? 340, alafu over 4, lakini times length. Length yake ni ngapi? Ni 1.5 au 1.5, 1.5. Kwa hiyo maana yake itakuwa ni ngapi? Itakuwa ni 1.5 mara 4. Alafu nachukua ni 3 mara 340 value nagawa kwa answer, maana yake nimepata F1 ni sawa na 170. Kumbe F1 ni sawa na 170 Hz. Sasa hii ndio sawa sana fundamental ya kwenye waya. Kwa hiyo tumtafute pale, ufute huko hapo. Wewe ufute. Sio. Okay? Haya. Maana yake hapa tayari tumeshapata F1 ya kwenye pipe kama kawaida. F1 ya kwenye pipe 170. Sasa hii F1 is in tune, maana yake inaendana na F naught, lakini F naught kwenye waya ni nani? Ni sawa sawa na kwanza hii, maana yake itakuwa ni 170 tumeshaijua, lakini itakuwa ni sawa na 1 over 2L F naught, alafu itakuwa ni T tension ni ngapi tumepewa? Tuingize moja kwa moja ni 900 Newton na hii mu tumepewa ni 0.01 au maana yake itakuwa ni sawa sawa na 900 over 0.01 0.01. So speaking about that, maana yake hii tunatafuta L. Kwa hiyo kumbe L itakuwa ni sawa na ngapi? Maana yake tuzidishe mara mbili hapa, tuzidishe mara mbili. Alafu naileta hii value yote mara mbili. Kwa nachukua nimepata 300 340, Tisa square root ya 900 kugawia 0.01. Shwa, shwa. Kwa hiyo nimepata 300. Kwa hiyo value ni 300 hapa, au tugawie 340. Tugawie 340. Shwa. Ehe, kwa maana yake hii itakuwa ni sawa sawa na 0.08. Kwa kumbe length itakuwa ni sawa na 0.0, sababu hii L inakuja kwa 0.882 meters, au kwa hiyo ndio itakuwa the length ya wire, au how long is the wire? Ah, hebu tuhamie pale 127, swala la 127. Let's shift the camera, shift the camera. Okay, swala la 127. Nasema two identical nylons. Tunaendelea na maswali by the way ya sound waves nikiwa katika string, pipes na beads, okay? So tunasema two identical nylon strings under the tension ya 150 Newton are sounding note, frequency ni ngapi? 523. 523 hapa. Kwa anakuambia kwamba the peg kale ka mambo au sasa anakuambia two identical nylon strings ziko katika tension ya hapa, maana yake zimefungwa kwenye peg ya. Peg ni kama vile ka umambo fulani au kwa hapo imefungwa ndi na kuna nyingine tena imefungwa ndi. Sasa tension hapa katikati yao ni sasa na 150, lakini pegi moja ikaregea, maana yake hii ikaregea kiasi fulani, kwa kamba ikapunguza tension au ikapunguza tension. Kwa hiyo ilipopunguza tension, tension ya pili ilikuwa ni ngapi? 146. Kwa anakuambia wale na wewe, how many beats are heard? Kwa sababu beat, do you remember about the beat? Do you remember about the beats? Speaking about the beats, maanake tunaongelea the difference in frequencies, au kwa kulikuwa na frequency ya kwanza na kuhusu frequency ya pili, au kwa speaking about that tunasema kwamba tension zinahusiana na frequency. Frequency ni sawa sawa na 1 over 2L, lakini hii hapa ni tension over who? Over mu. So speaking about, anakwambia two identical string, meaning hii hapa ni sawa sawa na ujue mbili is constant. So speaking about that, manake frequency is then proportional to the square root of the tension. So speaking about that, manake tunasema kwamba tukiwa na frequency ya kwanza na tension ya kwanza au manake ni sawa sawa kwamba mwanzo wakati tuna frequency ya kwanza itakuwa ni sawa sawa na square root k, lakini square root ya tension ya kwanza, na k maana yake itakuwa ni sawa sawa na mu, square root ya mu na square root ya mbili na length down. Two identical string lakini kwa tension zile pale zina ikiwa na frequency notes hii hapa au kwa hiyo nasema kwamba two identical strings and the tension ya here, maana tension tulionayo ni hii hapa au ilikuwa ina sound frequency ya hii hapa au lakini pegi iliporegea hii hapa na ili become, nasema kwamba how many beats zilisikika. Maanake inabidi tutafute ni frequency gani iliyosikika kwanza, ili tutafute difference ya frequency tupate the beats. Kwa maana yake tukitafuta frequency ya pili maanake ilikuwa ana tension ya ngapi? Tension ya pili au kwa maana yake tutasema hivi, tukiwa tunatafuta huyu F2, by the way, itakuwa ni sawa sawa na F1 lakini square root wa T2 over T1 au ambapo tutampataje sasa? Tutasema bana F2 huyu by the way itakuwa ni sawa sawa na F1, tumepewa frequency ni ngapi? 523, alafu square root ya, yaani wanachoangalia ni mahusiano, the relation. Kama hii ilikuwa ni mass, ilikuwa ni frequency, ilikuwa ni density, ilikuwa ni sawa. So hapo maana tumepewa in terms of tension, ikaregea, maana yake amebadilisha tension. Utafute ile frequency ya pili itakuwaje. Alafu hajakuuliza frequency ya pili, amekuuliza beats. What the difference between the kwa sababu beats is the difference between the frequencies. Maana yake itakuwa T1 maana yake itakuwa ni sasa na 150 here, tulikuwa na 150, I mean T2 itakuwa ni 100, na uwe makini ukizigeuza tu unakosa. Ukizigeuza tu unakosa. Be clear about that. 150. So speak about that, maana yake F2 itakuwa ni sawa sana. By the way, kama bado hujapata kitabu changu Best Book of Physics, nimeandika kuhusu wave. Have a lot of questions, make sure you have it. DM on WhatsApp number to get my book. So chukua calculator yako hapo, maana yake unaweka itakuwa ni 146 146, Unagawia 146 kugawia 150, alafu unagonga square root ya answer shwa. Unapata 0 point hapo, unazidisha mara 523, shwa. Kwa itakuwa ni sawa sana 515, 515. So umepata 500, F2 ni 515.98 au hertz. Kwa nikisema kuhusu beats, frequency of the beats, beats maana yake itakuwa ni sawa sawa na F2 natoa hiyo F1 now, I mean F1 natoa F2, yeah, subtension imepungua. So speaking about that for the beats, maana yake F for the beat itakuwa ni sawa sawa na nachukua ya kwanza ilikuwa ni 523 na tunatoa 515.98 hertz au kumbe F for the beat itakuwa ni sawa sawa na 523 tuna minus answer itakuwa ni 7.02 hertz. That's what is happening. That's how we do it. Tuhamie swali la 128. Let's shift to the question number 128. 128, okay? 128 here. So tunaendelea hapo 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 fresh au 128. 128 inasemaje? Inasema kwa mfano a horizontal string is attached kwenye point hapo. Kwa hapo by the way itasema kwamba anasema kwamba horizontal string ambazo zimekuwa stretched between the two points distance ya mita 3, manake hizi string hapa imekuwa stretched, hii ni mita 3, alafu yenyewe kama yenyewe string ina mass ya 12 gram, 12 gram, lakini anasema kwamba iko katika tension ya 1.6, tension sawa sana 1.6 Newton. Kwa anasema kwamba transverse wave yenye frequency ya 40 Hz are propagated down the string. Calculate the distance between the consecutive crests. Manake hii string sasa imewekewa tension fulani au shwi au kwa kati ya consecutive crests hapa na hii hapa au hii na hii crest au manake kwenye string hizo ni transverse wave. Manake tukiongelea kuhusu consecutive crest ni sawa sawa na half ya wavelength. Hii yote ni wavelength, ila hapa na hapa hii ni a half wavelength kwenye transverse wave. Wale ambao mmeangalia video niliwaambia au lakini ukiangalia consecutive crest kwenye propagating waves, traveling waves ni tofauti. Hii ni complete wavelength. Kwenye traveling wave this is the complete wavelength here to here, lakini kwenye transverse kama the string hii ni a half wavelength. Kwa maana yake inabidi tutafute wavelength half a half, tunapata the distance between the consecutive. Wewe chukua mfuto hapo tufute. Kwa maana yake so what happens, lazima utumie akili, usitumie tope. Tumepewa nini? Velocity au na tension is up au so what happens hapa ni sawa sana kusema okay, so tuna nini? Tuna velocity hapa, tunaweza tukapata velocity kwa sababu velocity over the frequency tumepewa pale frequency ndio tunapata wavelength, sio? Ambapo sasa tukishapata wavelength, distance between consecutive, the distance between consecutive crests au itakuwa ni sawa sana half ya wavelength au hii ndio tunatakiwa tutafute, au hii ndio tunatakiwa. So let's find this kwa sababu velocity tunaipata, kwa sababu velocity kwenye waya itakuwa ni sawa sawa na nani? Square root ya tension. Tension tumepewa ni bei gani? Ni 1.6, lakini tunagawa kwa mass point length, maana itakuwa ni mass yetu ni 12 times 10 negative 3 hiyo katika kilogram, alafu per unit length, length yetu ni ngapi? Ni 3 meter. Kwa hiyo tunaenda huko hapo. Kwa maana yake velocity itakuwa sawa na bei gani? Chukua calculator yako, unachukua 1.3, 1.6, I mean 1.6, alafu unazidisha mara tatu, shwa unagawa kwa ngapi? 12 exponent negative 3 iwe katika kilogram. Safi kabisa eh. Kwa maana yake unagonga square root ya answer unapata ni 20 velocity, maana yake ni meter per second. Kwa ukishaipata hiyo velocity unagawia kwa frequency au ili upate wavelength. Kwa unagawia kwa 40 kwa 40 40 hertz Kwa hiyo nimepata 0.5, hiyo ndio wavelength. Kwa baada ya kupata wavelength, so what happens baada ya kupata wavelength, unachofanya sasa wavelength gawia mbili, nagawia mbili. Napata 0 point for the d, ambao d itakuwa ni 0.25 mita. Kwa distance between consecutive crest zitakuwa ni hivi shwa shwa, huyu na huyu, au manake hapa itakuwa ni 0.25. That's the distance between consecutive crest. Okay, twende swali la 129. Twende swali la 129. Haya, kama kawaida tunaendelea swali la 130 hapo. Anakuambia kwamba tu simple pendulum length hapa. Hii hapa maana amekupatia simple pendulum mbili. Pendulum ya kwanza ina length yake hii hapa, au 1 sasa na 0.6, alafu kuna ya pili tena pendulum nyingine hapo ina oscillate na length yake ni sasa na 0.5 meter by the way. They oscillate and come in commence in step, manake zikaja in phase. Kumbuka maswali in phase na out of phase fundisha pale. Sasa ndio maswali yake hapo. Tunaanza hayo maswali sasa. Eh? Yeah. Hadi ya 37 itakuwa in phase na out of phase. Nadhani hayo maswali saba yatakuwa kusaidia. So kwenye kitabu pale nimeandika maswali mengi nenda kufanya. Au so speaking about that, how long will it be before the pendulum has made exactly I made more oscillation than the other? Kwa anakuambia kwamba zitakapokuja in phase, anakuambia calculate how long will it be before one pendulum has made exactly one more oscillation than the other. Je, zikiwa ziko sasa hivi ni phase, lakini zikienda in phase, lakini zikawa mmoja amemtangulia mwenzake. Na unakumbuka in phase maana ziko hivi au shwa shwa, lakini kama huyu ataenda alafu ampite alafu arudi tena waende pamoja, maana ni in phase, lakini huyu hapa alishaenda na ni moja na amerudi na amekuja, kwa hiyo anaenda tena in phase. Kwa speaking about that, mnakumbuka nilikuwa nawaambia kwamba time period ya kufanya hivyo maana yake tegemea kama hii ni pendulum ya kwanza T1 na hii na T2, au maana yake itakuwa ni sawa sawa na kusema n T1 ni sawa sawa na n, lakini tuna plus, hiyo ndio kwa next in phase au ya T2 au maana yake ile number of oscillations una plus ya moja kwamba huyu amemtangulia next in phase au exactly one made more oscillation than the other au kwa kesi kama hiyo unaikumbuka number of oscillations, unachukua hii unakompea na hii, maana yake utapata ni n T1 ni sawa sawa na kitu gani? N maana yake itakuwa ni n T2 na plus T2. Hivi nafanya kwa ajili ya wale ambao walikuwa hawajaangalia ile video. By the way, nenda kuangalia hiyo video ya stream by the way when they in phase or out of phase. So speaking about this, maana yake n akija huku maana yake itakuwa ni T1 na mtoa T2, alafu itakuwa ni sawa na T2 au kwa maana yake n ni sawa na kusema T2 lakini T1 kutoa T2 hapo sawa. Kwa sasa kupata hii time t, maana yake unaweza kusema t itakuwa ni sawa sawa na n. N ni nani? Ni T2 over T1 minus T2. Kwa maana yake nazidisha kwa nani? Kwa T1 au hiyo ndio inakuwa n, hiyo ndio inakuwa n. Maana yake itakuwa ni time period. Kwa anasema how long will it be before the pendulum has made exactly one oscillation than the other? Okay. Kwa hii muda ndio anayotaka au kwa sababu unaweza how long? How long this is the time. Kwa kama ni time basi tunakuwa tumepata, lakini ametupatia lengths. Lengths unaweza ukazitafuta, maana yake unajua bana t kwa pendulum ni nini? T ni sawa sawa na wale wazee wa kufoji 2 pi length over g ambaye ni 9.8 au kwa maana yake T1, hebu tutafute T1 na T2. Kwa T1 maana yake itakuwa ni sawa sawa na T2 itakuwa ni sawa sawa na bei gani? Where is my calculator? God damn it. So nachukua calculator yangu hapo naingiza nasema 2 pi by the way itakuwa ni 2 pi, lakini length 1 itakuwa ni 0.6, kwa nachukua 0.6 nagawa kwa nani 9.8 shwa, alafu nagonga root ya answer, manake nazidisha kwa 2 pi shwa, manake nakuwa nimepata mnyama nani T1 1.555 au yes seconds. Alafu.
Alafu period ya pili maana yake itakuwa ni 0.5 kugawa kwa 9.8, maana yake inakuwa nimepata value ya ndani, alafu nagonga square root ya answer, alafu nazidisha kwa 2 pi. Shwa, maana yake itakuwa nimepata 1.4 192 au seconds. Kwa baada ya hapo nachukua hii ni mara hii hapa, au maana yake mara 1.555. Alafu nachukua nagawa kwa ngapi? Kwa T1 ambayo ni 1.55 1.555, lakini natoa 1.4 19 au 192. Unaona fungu hapo fresh, kwa napata ni 16. Kwa kumbe hii time period itakuwa ni 16. Kwa kumbe T itakuwa ni sawa sawa na 16.25 seconds. Hiyo ndio muda ambao utachukua hadi huyu amtangulie mwenzake, au wameanza in phase, lakini huyu akaenda haraka akamrudia, kwa wakajikuta wanaenda pamoja, itakuwa ni 16 au exact. Tuambie swali la 131. Let me shift my camera here. 131. Kama kawaida tunaendelea. Tunasema kwamba sisi pendulum zenye length ambayo ina hii hapo na hii hapo, kwa hiyo tunaweza kupata T1 na T2 solution. Kamera isije ikadondoka. Kele imekuti jingi kidogo, sije ikadondoka kamera yangu. Hapo safi. Unyama. Woo! Haya, hapo kidondoka kuna mchanga. Sema baba. Aha. By the way inakuwa length sasa na T1 maana yake itakuwa sasa na 2 pi alafu 1.44 over 9.8, wakati T2 pia itakuwa ni sawa sawa na bei gani? 2 pi lakini square root ya nani? Ya 1 over 9.8. Kwa T1 itakuwa ni sawa sawa, nachukua calculator yangu hapa, naweka unyama ni mwingi, chukua calculator ambayo itakuwa ni 1.44 gawia 9.8, alafu nagonga square root ya answer, alafu nazidisha na 2 pi, unakuwa na 2.4 409 seconds, wakati T2 itakuwa ni sawasawa na moja na gawa kwa 9.8, alafu nagonga square root ya answer, nazidisha kwa 2 pi, chukua maana yake napata ni 2.007 au seconds. Ehe. Kwa baada ya kupata T1 T2 wananiambia kwamba kama ziko in phase, after how long zitakuja kuwa completely out of phase? Maana yake kama kawaida wale ambao wafahamu unafanya hivi au for out of phase. Out of phase, maana yake itakuwa ni time period ya kufika out of phase ni NT1, lakini huyu wa pili maana yake itakuwa ni N, lakini akiwa amemzidi half a cycle. Au maana yake akimzidi hapo, kwa mfano hapo wameanza pamoja, wako in phase, ila huyu akatangulia, wakati huyu anaanza kurudi, huyu ndo amefika katikati, maana yake hapo wako out of phase. Au yani kwa out of phase maana yake mtangulie nusu tu ya cycle au Kwa lakini kwa in phase maana yake mtangulia next in phase maana yake mtangulia cycle nzima au maana yake speaking about that tunasema kwamba hii time tunaweza kuipata, lakini mpaka uwe na n au maana tutazidisha kwa T1. So speaking about that, tunasema kwamba hivi hapa tulitafuta wewe. Yes, tulipata T1 T2 tukazipata tukaingizia pale tukapata, yes, god damn it. So tulifanya vizuri swali lile la 130. So maana yake hapa tuliweka ni T1, T1, maana yake T hapa unaweza kutafuta n maana yake kuwa out of phase ni sawa sawa na T1, hii hapa ataingia huku T2 au ataingia ndani, maana yake NT1 sawa sawa na NT2 lakini na plus T2 over 2 au maana yake hii hapa kuipata n atakuja huku itakuwa ni T1 kutoa T2 alafu ni sawa sawa na nani? Na T2 over 2 au maana yake unazidisha hapa au ukizidisha maana yake kupata n, kumbe value yako sasa kuja kupata n Itakuwa ni sawasawa na T2 lakini over 2, lakini T1 kutoa T2 au ha kwa maana yake hii itagawa hapo chini. Kwa hiyo ukishapata, maana yake unakuja na ingizia hapa kama kawaida, time period itakuwa ni sawasawa kumbe na T N ni nani? Ni T2 over 2, lakini akiwa T1 kutoa nani? T2 au maana yake unazidisha na nani? Na T1 unapata T au kwa hiyo ndio time period ya kuja out of phase. Kama hujaangalia nenda kaangalia, nadhani kitu nimefundisha. Nikirudia tu kwa sababu I'm just doing the questions for you. Ah, twende hapo. Kwa out of phase ni hii. Kwenye lile swali lililopita la 130 ilikuwa ni in phase. Tulipata time period ni T1 T2 by the way over 2i. Hapa inakuwa ni T1 minus T2. In phase inakuwa ni kubwa kidogo kuliko out of phase au kwa in phase maana kwa out of phase itagawa kwa mbili, lakini kwa in phase haugawi kwa mbili, lakini the time period inakuwa ni just the same, kasoro hii itagawa kwa mbili out of phase. Out this is in phase. Kwa hiyo unaweza kusoma maswali yako yote mawili hizi kwa sababu T1 na T2 tayari tumeshatafuta hapa. Au maana yake tukiingizia hapa kupata out of phase itakuwa ni ngapi? Ni T2. T2 ni bei gani? Tumepata ni 2.007, lakini tunazidisha kwa value yetu ambayo itakuwa ni ngapi? T1 ni 2.4, alafu over nani itakuwa ni 2, lakini itakuwa ni ngapi? T2, I mean T1 itakuwa ni 2.409 kutoa 2.007. So hapo itakuwa tumepata T yetu ambayo itakuwa ni bei gani hapa? Tuingize kwenye calculator to be out of phase, maanake to be out of phase, swali A, to be out of phase itakuwa ni sawasawa na nachukua hapa mara 2.4, alafu 2.409 au alafu nagawa kwa 2.409 kutoa 2.007 hapo, au napata 11.98 alafu seconds au nikichukua huyu hapa maana yake the same, ila nitagawa kwa, oh, no, sijagawa kwa mbili, so nagawa kwa mbili au kwa itakuwa ni sawasawa na gawa kwa mbili inakuwa 5.9 5.99 au seconds, lakini huyu hapa maana yake itakuwa ni ule two times au kwa maana yake ni phase itakuwa ni mara mbili yake au maana yake itakuwa 11 point ngapi? 98. That's what is happening. Haya, seconds. Don't forget this is physics, you put the units. Au haya, tuhamie swali la 132. Tuhamie swali la 132. Shwi. Swali la 32 nasema kwamba simple pendulum is set up to swing in front of the second pendulum. Manake period yake ilikuwa ni 2 hapa. Manake kuna moja hapa pendulum au kuna nyingine, simple pendulum is set up to swing in front of the second. Manake we have the first one, so the second one, lakini ametuambia kwamba period yake ilikuwa ni ngapi? Period hii ilikuwa ni sasa na 2 seconds. Kwa anatuambia kwamba of a clock is seen again. Of a clock is seen again so that the two swings in phase. Tayari zinakuwa in phase. Kwa hiyo zikiwa in phase tayari unajua numbers zina change, beat frequency pia ina change namna ya kutafuta, I mean beat period. Kwa anatuambia at interval of 21 seconds. Kwa anasema kwamba so that the two swings in phase at interval ya, kwa maana yake anakupatia the beat. Angesema hertz maana yake ingekuwa ni beat frequency. Ila hii ni beat period hapo kwamba utofauti wao umeonekana baada ya muda wa au kwa ambapo beat period unakumbuka what's the beat period by the way, zikiwa in phase maana yake ni T1 T2 lakini over T1 minus T2. That's what is happening. Au kwa maana yake that's the beat period. Kwa sababu what is the swing of the simple pendulum? What is the time of swing of the simple pendulum? Kwa je, hii pendulum ya kwanza itakuwa sasa na bei gani? Au kwa manake hii kila kitu tumepewa au? So what happens manake sema tu ni 21, this is just equal moja akiwa ni mbili kwa T2 over akiwa ni mbili, this is 2, this is T Minus 2 minus 2, so T2. So hapa itakuwa na ngapi? Itakuwa na time tumepewa T2 T1. The second pendulum period here to swing in front of the second pendulum period here. The simple pendulum set up swing in front of the second period here. Kwa hapa tumepewa 2 period 2 seconds, manake ni hii. Hii ndio swing in front of the second. Okay, sawa, the second period. Kwa manake hii hapa period yake hii pendulum ilikuwa na swing in front ya huyu. Sawa, okay, so T2 we are okay. So for that we are okay. So calculator tuingize value, maana yake tutasema kwamba hapa tukitengeneza T2 maana yake to swing in front of a pendulum period ni 2. Oh my man. So maana yake tumepewa hapa, tumepewa T1 period. A simple pendulum set up to swing in front of the second pendulum period here. Kwa second pendulum yenye period ya hii hapa au kwa maana yake kumbe hii period yake ilikuwa sasa na 2. Ilikuwa hii pendulum period yake ilikuwa sasa na 2 kwa sababu ina oscillate kwa period hiyo. Maana yake hii hapa ndio tumepewa ni 2 seconds hapo. Au don't mix about that. Yeah, hicho ni Kiswahili cha physics. So speaking about that, maana yake kusema T2, maana yake this is 2 times it. This has no problem. T1 over itakuwa ni ngapi? Itakuwa ni 2, I mean T2 here, hapa itakuwa ni minus T2. So upon that nasema kwamba bana hii ni 21. Tunaweza tukamake the subject hapo tukampata T2. Maana T2 hapo tunaweza tukagawa huku ikawa tukichukua 21 tukigawia kwa 2 maana yake tutapata 10.5, alafu tunakuwa na maana itakuwa ni 10.5 approximate kwa 2 minus T2, alafu sawa sawa na 2, itakuwa sawa na T2. Kwa hiyo hapa T2 to make the subject huko atakuwa wawili, 2 T2 sawa sawa na not 2 T2. Huyu by the way atakuwa ni 10 plus 1, kwa atakuwa ni 11.5. Huyu manake 10.5 akienda kule atakuwa 11.5 T2. Alafu hapa manake kuingia ndani hapa nazidisha mara mbili itakuwa ni 21. Safi. Kwa kumbe T2 itakuwa ni sawa sawa na 21 kugawa kwa 11.5, 5. So itakuwa ni sawa sawa na kusema yep, itakuwa ni sawa sawa na 21 huyu hapo, hii itakuwa sawa na 1.826 seconds. Sawa? Hivi Viswahili wewe unasikiliza vizuri ili ujue time ni ya nani kabisa exactly, kama ni length ni ya nani. Sababu nasema a simple pendulum set up in front of swing in front of the second pendulum. Period hii hapa, maana yake anaongea pendulum yule wa kwanza au huyu ana swing out kwenye au. So speaking about that, angalia swali la 133. God damn it. 133 tumalize mchezo tukalale kabla jua halijazama. 133. Speak about this. Speak about this. Kwa nakwambia bwana, hapo umepewa una mchoro figure below ambapo umepewa wave mbili ambazo zina travel kwenye string. Hapo hizi string zimejiattach kwenye ukuta mbili. Maana ukuta na ukuta hapo ambapo anasema kwamba wall at one end to a box. Maanake kwenye ukuta mmoja imejishikiza kwenye kwenye ukuta mmoja, lakini kwenye mwisho mwingine wa string baada ya kuwa zimejishika zimekuja zikashikilia box hapa, ambayo ile box ina uzito wa hii hapa Newton na length ya, anasema kwamba at the other end of the string one, kwa hiyo ndio string 1, anasema has a mass ya hii hapa. Kwa string 1 hapa ina mass ya 8 gram. Anasemaje? Na length ya ngapi? Ya 4 cm. 4 cm. Hii inamaanisha kumbe mass per unit length itakuwa ni 8 times 10 negative 3, lakini kwa 4 times 10 negative 2 ili tupate the mass per unit length, ambapo mass per unit length 1 Kwa sasa na bei gani? Take your calculator na uweke hapo value ili tukienda tunaenda moja kwa moja. Inakuwa 8 exponent negative 3 tunagawa kwa 4 exponent negative 2, maana itakuwa sasa na 0.2. Alafu anakuambia kwamba string 2 has a mass ya ngapi? Ya huyu, na ina length ya ngapi? Hii hapa, au maana ina urefu wa 8 cm na ina mass ya. Kwa maana yake kumbe mu2 tunaweza tukapata ni sawa sawa na kitu gani? Sawa sawa na mass yake ni 12 gram, maana yake times 10 negative 3 kilogram, lakini tunagawa kwa ngapi? 8 times 10 negative 2 mita au kwa maana yake itakuwa ni sawa sawa na 12 exponent negative 3, lakini tutagawa kwa 8 exponent negative 2. Maana yake itakuwa mu2 itakuwa ni sawa na 0.15 au kilogram per meter. So speaking about that, maana yake tutasema kwamba okay, hii mu tukisema kwamba determine the speed of the wave on each string. Sasa je, speed za wave zitakuwaje? Speed unajua kama kawaida ndugu yangu. Speed maana yake ni sasa na nini? Square root ya tension over mu. Maana yake kama ni speed ya string 1 itakuwa 1 au lakini tension, angalia hapa kichwa chako wewe, sio kazingua. Maana yake kama hii ina 28 imeshikiliwa na kamba mbili, maana yake probably 2T ndio sawa sawa na uzito huu mg au ambao ni weight ambao ni ngapi? 28 Newton. Kwa hiyo tupate tension ya moja tu, tension maana yake ya T1 sawa na T2, maana yake itakuwa ni kugawa kwa mbili. Kwa hiyo kumbe tension by the way itakuwa ni sawa na 14 Newton, sio 28. Au huo tu ndio ulikuwa mtego hapa. Nimekaona hapa swali kwenye moko safi safi. Kwenye chukua hapa. Check. Kwa maana yake from there itakuwa ni sawa sana. Wanafunzi wengi walidondosha marks hapa bure bure. Kwa hiyo itakuwa ni sawa na, hakikisha unaangalia vizuri usikurupuke kurupuke. Kama 14 Newton, lakini utagawa kwa 0.2 kwa T1, alafu V2 maana yake itakuwa sawa na ngapi? 14, lakini utagawa kwa Newton ngapi? 0.15. That's what is happening. Kwa maana yake itakuwa ni 14 kugawa kwa 0.15. 15. Nagonga square root ya answer. Maana yake itakuwa sasa na V1, maana yake probably V1 itakuwa sasa na 9.66, lakini V2 itakuwa this is V2. Nimegawa kwa ngapi? Kwa 0.8 hapa au kwa maana yake itakuwa ni 14 kugawa kwa ngapi? Kwa 0.2. Alafu nagonga square root ya answer. Maana yake itakuwa ni 8 point, this is V1 au 8.37 au meter per second, meter per second au hizo ndio tunavyotafuta. Haya, twende swala la 134. Let me shift my camera. Shift out my camera. Swala la 135 nasema kwamba bwana, mass ya string ina 0.5 gram, lakini mara yake tumepewa the masses, tumepewa the mass ambayo sasa na 0.5 gram, lakini anatuambia kwamba ni stretched na tension ya ngapi? 180. Maana this one is times 10 negative 3 ili tuendelee na newton zetu, maana this is kilogram, lakini tension tumepewa sasa na ngapi? Na 180 newton by the way. Hapa anatuambia transverse wave is traveling string of frequency, anatupatia frequency, so tuna frequency pia, frequency sasa na 260 Hz, lakini pia anatuambia kwamba the wavelength ni ngapi? Ni 0.6. So speaking about the wavelength sasa na 0.6. Kwa nini anachotuuliza? Anatuuliza what is the length of the string? Je, length ya string ni nini? Speaking about the length of the string, maana tunaweza kuipata kwenye speed. Na by the way, speed ni sasa na wavelength times the frequency, maana yake tumeshapewa frequency na wavelength, lakini speaking about the length, maana yake tunaweza kuitoa kwenye speed. Speed ni sasa na tension, lakini mass point length. What is this? This is mass point length. So speaking about this, we can say is mass length atapanda juu au that's all. So that's tunapata au maana yake tutasemaje? Hii value tuizidishe square, maana yake wavelength times the frequency tu square, alafu tukisquare maana yake tuzidishe kwa mass, alafu tugawe kwa tension, maana yake tutakuwa tumepata length. Au tuingize kwenye calculator. Where is ufutio? Let's take the calculator. Let's take the calculator and do it. Let's take the calculator and do it. Let's take the calculator and do it. So let's fucking do it. Ambapo tumepewa what is the frequency? Tumepewa wavelength. Wavelength ni ngapi? Ni 0.6. Oh wow, 0.6. Alafu frequency tumepewa ni 260, 260 oh times 0.6 times 260. Wow, alafu na square shop, alafu napata Ni 24,000. So kutokea hapo nazidisha kwa mass. What is the mass? Ni 0.5 by the way, ndio tumepewa. What is mass? 0.5 exponent negative 3. So times the answer. Sure. Napata 12. So tunagawa kwa tension. Tension tumepewa bei gani? Ni 180, 180. So probably the length itakuwa ni 0.0676 mita au kwa hiyo tuiweke katika sentimita kwamba mass of the string, kwa string yetu tukizidisha mara 100 tunaweza tukaiweka katika sentimita ikaonekana sentimita 6. Kwa hiyo ilikuwa ni sentimita 6 per string. Au haya, tukiachana na hiyo part tuangalie part nyingine hapa. Part nyingine hapa somewhere. Okay, swali la 136, 136 anatuambiaje? Anatuambia by the way kwamba the linear density of the string on a violin is ngapi? This one. The linear density of a string on a violin is hapa maana tunaambiwa the linear density, a wave on the string has a frequency of hii hapa and the wavelength of hii hapa. So what is the frequency? What is the tension in the string? Nini ambacho tumepewa? Lazima uanalyze data zako ili ujue hapo utakapotokea. By the way, tumepewa the linear density. Linear density, what is it? Mass point length of the violin ni ngapi? Tumepewa hii hapa 7.8 times 10 negative 4 by the way. Alafu tumepewa na nini? On this a wave on the string has a frequency ya hapa. Tumepewa na frequency. Frequency ni ya mawango tumepewa ni ngapi? Ni 440 hertz by the way. Alafu anatuambia kwamba and the wavelength pia ametupatia wavelength sasa na ngapi? Na 65, 65 tumeweke katika mita, maana yake tumeweka katika 10 negative 2 mita. Alafu anakwambiaje? Anasema kwamba what is now the tension in the string? How can we get the tension? Tension tunaweza kupata kwa kusema V sasa na square root ya nani? Tension over mu. By the way, tumepata mu. Who is this? This is V. Yeah? Who is V? Maana by the way is this wavelength times the frequency. So if I get the square, I get the square, so I can get the tension. It's just equal to then is equal to this is mu and then frequency square. Now what is the tension? What is mu? Mu is 7.8 times 10 negative 2 negative 4 times 2 times the wavelength. Who is the wavelength? Wavelength is 65 centimeters, so times 10 negative 2 and times the frequency. What the frequency is 440. So I square the values. I take my calculator kama kawaida, maana nachukua ni 7.8 exponent negative 4. Alafu from there I can negative 4 times, God damn it, is this okay? I didn't start it. Oh, okay, ina count, okay? Nimeshtuka. Nikajua sijaianzisha. Okay, that's good. Maana exponent 4, nikajua sijawasha kamera. So, exponent hapo times ngapi? 65 exponent negative 2. Hii tuiweke kwenye mabano. So we put this, tuidelete hapo tuweke 65 exponent negative 2, alafu tuzidishe kwa ngapi? Kwa 440, alafu nagonga square value. Maana itakuwa sasa na 63. So the tension itakuwa sasa na 63 Newton. Tuhamishe 63.8. Wow, this 0.8 is very large. Tunaweza ignore. So about that, tuangalie swali la 137 chap chap, tuhamishe kamera. Yeah, 137, 137 here, 138, 37. Yes, good. Yes. Kwa hiyo tunasema kwamba kuna vibrator hapa, vibrator ina move to one end, moves one end of the rope up and down to generate the waves, and the tension in the rope ni ngapi? Ya kwa una vibrator inatikisa hivi ile rope, ile kamba hapo. Kwa hiyo ilikuwa inatikisa ile kamba kwenye one end kiasi kwamba hii kamba lakini ilikuwa na tension ya ngapi? 58 Newton. Kwa anasemaje? Anasema kwamba the frequency is then double. Kwa maana yake ilikuwa inatikisa hii kamba ilikuwa ina generate wave, lakini hiyo kamba ilikuwa na tension hii hapa. The frequency then doubled to what wave? To what value? The frequency is then doubled. Maana yake frequency ya kwanza hapa ilikuwa na frequency yake ilikuwa inatengeneza, lakini sasa hivi maana yake hii iwe doubled au maana yake mara mbili ya ile ya kwanza. Kwa anasema kwamba what wave, what value must the tension be adjusted so that The new has the same wavelength as the old. Je, tuadjust tension kwa kiasi gani kwenye kamba ili kwamba iwe na same value kama zile zilivyokuwepo mwanzo, so za wavelength. Hapo tunajua sasa mahusiano kati ya actually the wavelength na kwa hapa tukiwa tuhusianishe tension, frequency na wavelength, tunaziunganishaje? Tunajua speed ni sawa sawa na tension mu au lakini speaking about this, hii ni sawa sawa na kusema the wavelength times the frequency. Kwa hiyo haya ndio mahusiano yao. Kwa sasa what can we do? Maana inabidi tuone mahusiano kati ya wavelength, frequency na hapa. So kama manake ni kama inatakiwa adjustiwe tension, manake na material the same, manake mass point length. Au ila kinacho change ni hii, ila hii inatakiwa iwe constant. Au manake frequency ndio inabadilika, ina double. Au kwa mahusiano kati ya huyu na huyu kudouble, lakini huyu tu keep constant. Manake tukikeep constant hizo value ni sawa sana kusema ni V, alafu huyu tumweke kama constant value na huyu kama constant value. Manake itakuwa ni sawa sawa, manake speak about this frequency itakuwa ni sawa sawa huyu aje au itakuwa ni huyu itakuwa ni sawa sawa na square root ya tension, lakini hapa chini tumweke ni wavelength alafu akae kwa square root ya mu. Hawa tuwachukue kama k. This means kumbe tutaona frequency ni direct proportional na square root ya tension kama wavelength itakuwa maintained, itakuwa constant. Kwa kutokea hapo maanake tunaweza tukapata sasa mahusiano yao vizuri au utasema okay, kwa mwanzo tension tuliyokuwa nayo for example manake F1 itakuwa ni sasa manake itakuwa si direct proportion itakuwa square root ya tension 1 over tension 2 tukiwa na frequency ya pili au kwa manake ilikuwa double au manake over F2 hii nayo itakuwa over au kwa sababu ya direct proportion. So from there manake hii ni double, kwa hiyo itakuwa ni F1 over 2 F1, hii kitu square itakuwa ni sasa na T1 over T2. Kwa anasema kwamba frequency is then double to what value must the tension be adjusted? Kwa tension 1 ni bei gani? Tension 1 ametupatia ni 58, kwa hiyo tension 1 ni 58. Kwa hiyo hii shwashwa, so hii itakuwa ni ngapi? 1 over 4 itakuwa ni sawa na 58 over T2. Kwa hiyo kumbe T2 itakuwa ni sawa sawa na kitu gani? Itakuwa ni sawa sawa na 4 times 58. Where is my calculator? Manake nitachukua 4 mara 58 hapa, 4 times 58. Manake itakuwa sawa na 232, 232 Newton. That's the tension. Okay. From there, yeah, tumepata tension. Okay, anatuambia kwamba travel, swali la 138 anatuambia kwamba traveling a transverse wave is traveling with the speed ya ngapi? Ya 300 in a horizontal string, ambapo if the tension in the string is increased by factor of 4. Haya maswali ya comparison, you need to be very clear about that. Manake kilichoongezeka ni tension lakini kwa factor ya 4, manake mara 4 au wanaambia what is the speed of the wave? So what the speed of the wave? Manake speed ya wave na tension ina mahusiano gani? That's what you need to know. That's what you need to know. Where is ufutio? Where is ufutio? Huh? So we need to calculate these values hapa, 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 hapa. Okay, let's speak about this. Huh? Sasa kwamba kuna wave ina travel kwa speed hapa, kuna kwa speed ni sawa sawa na kitu gani? Na 300, 300 meter per second. Kwa anasemaje? On a horizontal string. Kwa anasema if the tension in the string is increased by factor of 4, manake T hii tension 2 manake ni sawa sawa na 4 tension 1 au by factor of 4. Manake tunasemaje? Tunasema kwamba bana, in the string is increased by factor of 4. So what is the speed in the wave? Manake kama tunatafuta V2, tunajua V, tunajua wote kwamba V is in direct proportion to the square root of tension. That's all. So manake tusema kama tunatafuta V2 manake itakuwa ni V1, lakini over 2 T2 over T1. So speak about that, manake tutasema kwamba hii itakuwa 4 T1, so ataisha manake itakuwa sasa na ya tatu, lakini itakuwa ni 4 T1 over T1. Au itakuwa ni V2. Kwa hiyo speak about V2, kwa sababu speak about T2 is just equal to substitute hapa from there. So hii na hii itagonga square, hii itakuwa ni 2, so sasa V2 sasa na 600 au 600 meter per second au lakini itakuwa ni 2.
Tuachane na hili swali, twende swali la 139. 139. Let me shift my camera as fast as possible. As fast as possible. 139 here. Let's do this, man. Let's do this. Swali la 39 linauliza kwamba microphone ilizima. Da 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 da. Okay, I'm too sorry kwenye microphone kuzima, sikuwa nimefahamu. So tumeweka microphone mpya, lakini hapo unanipata vizuri. Let's continue, my man. So swali la 139 tunasema kwamba amplitude of transverse wave on a string is here. Au maana alichotupatia actually amplitude ni ngapi? Ni 4.5 cm. Alafu anasema the ratio of the maximum particle speed. Maximum particle speed, you remember about it, itakuwa ni max sasa na WA, the amplitude and the angular frequency. Hapo kwa hiyo tunasema kwamba the speed of the wave ni ngapi? Tunasema kwamba the ratio kati ya maximum speed Vmax na speed ya wave. Speed ya wave unajua what the speed of wave is, wavelength and the frequency. Wanatuambia kwamba what ratio yake kati ya huyu na huyu ni sawa sawa na ngapi? Na 3.1. Maana tukigawa hizi two equations hapo. So speaking about that, tuifungue hii hapa. Maana ratio hii ya Vmax over V itakuwa ni sawa sawa, huyu ni nini? 2 pi f by the way times amplitude over wavelength times the frequency. So frequency na frequency wataisha. By the way itakuwa ni sawa na 2a 2 pi a over the wavelength ni sawa na 3.1. So speaking about the wavelength, utafuta wavelength, maana hiyo ratio ndio tupatia sasa na 3.1. What is the wavelength? Maana wavelength itahamia kule au wavelength yakihamia kule itakuwa ni sawa sawa na 2 pi times amplitude tumepewa ni 4.5, alafu over 3.1. Take your calculator na uingize value, maana yake utachukua ni sawa sawa na 2 pi times 4.5, lakini shwa tunagawa value, tunagawa kwa 3.1. That's the value, maana yake sawa na 9. Kwa kumbe wavelength itakuwa sawa na 9.12 centimeters au centimeters. That's all about. That's all about. Okay? Tuambie swali la 140. My microphone is okay? Yes, it's okay. Tuambie swali la 140 here. Swali la 140. Tuweke hapa. Hapa haionyeshi vizuri eh. Hapo. Hapo sawia. Hapo. Kwa hapa nakwambia kwamba steel cable ambayo ina cross section area ya ngapi? Ya 2.83 exponent negative 3 meter square is kept under tension. Kwa hiyo tupatie tension ya bei gani? Here about. And the density umepewa here about. What speed does the transverse wave move along the cable? Yeah, utafutaje speed? Speed unaangalia speed, maana siku zote speed for the strings, yeah? T au cable au any form of a kamba yoyote. So is over, yeah? Au kwa kutokea hapo unaweza ukanyambua kulingana na data alizokupatia kwenye swali. Kwa mfano hapo umetupatia density, umetupatia area. So what can we do? And we know this is the mass per unit length. So we can just say this is just equal to tension then square root of mass per unit length. So length shift hii ni nini? Hii ni sawa sawa na kusema yeah, tension times length over density times volume. What is the volume? Is area times length. So huyu na huyu anaisha. What is approximately equal to tension over density times area. How? That's what we say about the speed. Kwa tukisema kuhusu speed of the cable, maana yake itakuwa ni sawa na square root wa tension yetu ambayo ni bei gani? Ambayo ni moja lakini times 10 exponent 4 lakini kugawia kwa nani? Who is the density? Density tumepewa ni bei gani? Ni 7,860. Yes. Alafu kwa huyu times nani? Area ni 2.8 times 10 negative 3 square root. Kwa velocity itakuwa ni sana ngapi? Chukua calculator yako by the way. Tuseme ni ngapi? Nasema nini? Nikasema ni 78 60 times 2.83 exponent negative 3, alafu nachukua moja exponent 4, moja exponent 4 nagawia answer, alafu Ngapi? Mpaka 21.2, point mbili, point mbili zero tatu au mita per second au. Aha. A string ya yenye length ya ngapi? Ya 2.8 mita is fixed at both end. Maanake kuna kamba imeshikiliwa both ends. The string is plucked, hiyo string ikapigwa. Au and the standing wave is set up that the vibrating is at its second harmonic. Kwa string ilipopigwa ika vibrate katika second harmonic. Basi second harmonic kwenye frequency kwenye string, unakumbuka about the string, maana second harmonic itakuwa ni sawa sawa na, unakumbuka kwamba bana kuna second harmonic n ni sawa sawa na moja au kwa sababu kuna fundamental alafu kuna second harmonic. Second harmonic ndio first overtone. Manake ambayo ndio n ni number of overtones. Kwa Fn unakumbuka vizuri kwamba Fn ni sawa sawa na n plus 1 kwenye string alafu F naught. You know about that. Kama hujaangalia ile angalia ile video na usome vizuri. Hapo. F naught tunapataje F naught? You know about it. Ni tension over who? Over mu. Au? Lakini over 2 L. Au? Who is this by the way? This is the velocity. Au? So tukiweka manake Fn kama kawaida una kumbukumbu tulisema ni n plus 1 lakini ni 2L kwa square root ya tension over mu. Ah, kumbe so Fn ambayo ndio second harmonic. Second harmonic. Second harmonic tutapataje? Manake n sawa sawa na moja. This is the second harmonic au ndio first rate first overtone. Hapo kwa maana itakuwa ni moja, hapo maana itakuwa mbili na mbili wataisha, maana kumbe F wa moja itakuwa sawa sawa na mbili na mbili hapo wataisha, itakuwa ni moja over length, lakini hapo itakuwa tension, square root ya tension over nani? Over mu. Who is this? This is the velocity. Maana itazidishwa tu na velocity au sababu that's the velocity equation. Kwa velocity ametupatia ni bei gani? 140, lakini length ya string ametupatia ni 0.9. So about that maana tunasema kwamba oh, kumbe this one itakuwa ni sawa na 0.28 over who, itakuwa ni wow, mama, this is velocity. Velocity ni 140 lakini kwa 0.28 mita au kwa maana yake kumbe frequency for the second harmonic itakuwa ni sawa sawa na 140 lakini tutagawa kwa 0.28 au hapo fresh. Kwa tunapata jero, kumbe frequency ilikuwa jero. Hertz. Kwa hayo ni maswali ya sound waves kwenye string, kwenye pipe na kwenye nani au. Haya, naendelea nayo mpaka kwa sababu masaa yatakuwa mchosha hapo. Ni kati niweke video ya pili mpaka tufikishe maswali 200 haya ya sound kwenye pipes. Okay? See you garden.